Kunalo jina moja peke yake chini ya jua, jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa Mungu tuweze kusimama tukaweze kumwabudu Yesu Kristo mazani. Tuweze kumwabudu Yesu. Amen.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Haleluya. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la nguvu zote. Nitaingia lango lake na sifa milele. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa milele. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni kitu gani kitanitenga
na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Ah, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Mwokozi? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitoa mbele za Mungu wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni ulimwengu?
Hapana kabisa.
Ni ulimwengu?
Hapana.
Nimekataa Tamaa zote.
kabisa.
Yesu wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitanitenga Ni kitu gani kitanitoa mbele za Mungu wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Familia yangu hapana, nimekataa Watoto wangu hapana, nimekataa Ni fedha zangu, fedha ulizonipa Yesu,
Hapana, kabisa. Hapana, kabisa. Hapana, nimekataa Hapana, nimekataa kabisa.
ni jina kubwa Yesu,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni jina kubwa Yesu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Wewe ndiye unaheshimisha watu wako Yesu na kuwapa majina makubwa. Bwana Yesu, ni asante kwa ajili ya masaa na majira haya. Watu wa Mungu, masaa na majira kwa uwepo wa Yesu Kristo, naomba tukaweze kumimina mioyo yetu mbele za Yesu masaa haya tu. Usije ukachelewa kunena na Yesu, usije ukafika masaa na kusema ya kwamba Bwana Yesu eti hakutazami. Yuko hapa na anasema ya kwamba vyote chini ya jua ni ubatili. Yeye ndiye mwenye vyote, yeye ndiye mwenye kuanzisha, ni yeye mkamilishaji. Pasipokuwa na Yesu hakungekuwako na chochote, na yeye ndiye mwenye vyote. Masaya, mtu wa Mungu, nena na Yesu, mwambie Yesu yote. Masaya yuko hapa, uko katika uwepo wake. Masaya, unakokanyanga ni moto, ni madhabahu yake. Unakokanyanga yuko hapa, anakusikia mtu wa Mungu. Mwambie Yesu yote, nena na Yesu, mwambie yote. Ambia kuondolee chochote kitakacho kutenga na Yesu. Ni kitu gani hicho? Ni tamaa za ulimwengu, ni familia yako itakayokufanya usiwe karibu na Yesu. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani hicho hapa chini ya jua kinachokuzuia usikae karibu na Muumba wako? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Na Yesu akiondoe tu, ukae karibu na Yesu, unena na Yesu, uwe karibu na Yesu Masaya, uwe karibu na Yesu kila siku na kila saa. Mwambie Yesu, mwambie Yesu akuondolee, ikiwa ni tamaa za ulimwengu, ikiwa ni familia yako, Yesu akutenge na yote ulimwengu, Yesu akutenge na yote na kufisha roho wake, Yesu akutenge na yote ili ukaweze kumtumikia yeye. Yesu akutenge na yote, akuondolee yote, akuondolee tamaa za mwili, akuondolee tamaa za ulimwengu, akuondolee tamaa za kifedha, akuondolee kujiinua, akuondolee majivuno, akuondolee yote Yesu, na kupe kibali na neema yake ukaweze kumtumikia Yesu.
Yesu, tunapolala Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Masaya baba yangu nakushukuru, waondolee watu wako Baba, waondolee yote Bwana Yesu, kinachotenda Baba, kinachofunga Bwana Yesu, ondoa vifungo vyote, ondoa kila roho Bwana Yesu ndani ya kila moja moja, waondolee Bwana Yesu na ukawatumia kama vyombo vyako Bwana Yesu, unawachagua Baba, wewe Bwana Yesu unayemwita unayempenda, wewe Bwana Yesu unayemchongoa mpendaye Baba, hauwezi usilipwa, wewe sio kama mwanadamu, macho yako sio kama ya kiumbe Baba, wewe ulimuumba mwanadamu na Bwana Yesu wewe ni Mungu, hawezi ukafananishwa Yesu, hawezi ukatenganishwa, hauangalii kama mwanadamu.
katika jina la Yesu Kristo, kulinganisha mapambano kukutubu
Bwana Yesu unaangalia ndani ya moyo wa mwanadamu ndani Baba, unamjua Bwana Yesu, watu wako wajua vyema. Bwana Yesu, wewe sio kama mwanadamu Baba, wakuangalia hata nje, wakuangalia masomo yake, wakuangalia kiwango chake cha elimu, wakuangalia Bwana Yesu jinsi anavyojulikana na wengi. Unawachagua Bwana Yesu kutoka kwenye matope, unawachagua Baba kutoka kwenye mavumbi, unawaokota watu wako Baba, vyombo dhaifu Bwana Yesu. Baba yangu ninasema ni asante, waokota Bwana Yesu Wainue wengi kutoka kwenye madhabahu haya, wachukue mbegu zako Baba madhabahuni pako, wafanye nyota Baba, wakutumikie Bwana Yesu, akafanye kazi yako Baba, na achilie roho yako Bwana Yesu madhabahuni pako Bwana Yesu, akaweze kuwafundisha Baba, akawafunza zaidi na zaidi Bwana Yesu, kunena wewe Bwana Yesu, hata Bwana Yesu kawafungue Baba, hata Bwana Yesu ajue kwamba Baba, kwa neema yako ya maombi ikashushe, ukashushe madhabahuni pako neema yako ya maombi Bwana Yesu, akakuimbia Bwana Yesu na nyimbo Bwana Yesu za maabudu, akakuimbia Bwana Yesu na nyimbo hata za kukushukuru Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Baba yangu wasema ni asante, nasema Yesu wangu ni asante Baba, kwa kuwa Bwana Yesu unatawala, wanawajua kila mmoja moja. Inua wengi, inua wengi Baba, wainue watu wako Bwana Yesu, wainue wengi uliye kimbilio langu, wainue wengi Bwana Yesu Rabi, wafanye nyota nzuri Bwana Yesu, wafungue macho sikio yao ya ndani, wafungue masikio ya kiroho, wafungue macho ya kiroho Baba, fungua vinywa vyao Bwana Yesu, zaidi ya yote akakujue, zaidi ya yote akakutambua Yesu, zaidi ya yote akawafunze. O mwalimu, mwalimu mwema Baba, Rabi, wewe ni mwalimu mwema Bwana Yesu, naye nifunza siku baada nyingine Baba, ulianza nami Bwana Yesu, na hata leo uko nami Baba. Wafunike Bwana Yesu watu wako, wafundishe, wafundishe Baba, hata jinsi ya kunena na wewe, wafundishe, wafundishe Yesu, hata jinsi ya kuomba Baba, wafundishe, wafundishe, nena na wao Bwana Yesu, usiku maana nena na wao, wala siku Yesu wangu nena na wao, mchana kutwa nena na watu wako, Roho wako kawafundishe Yesu, hata kunena na wewe Baba, hata kuomba Bwana Yesu, wala nafundisha Baba, wafundishe watu wako Mfalme, Roho wako kawafunze Baba, hata jinsi ya fungua kinywa na kukuita Bwana Yesu na kunena na wewe Baba, maneno ya kinywa cha Bwana Yesu yakiwa ni kama moto Baba, yakatokea yakiwa yanang'aa kama jua, yakiwa ni kama moto Bwana Yesu, yakatokea kama upanga ukataa kwa wele.
You are Alpha and Omega,
Yesu wangu, Yesu wangu Baba, akafunga Bwana Yesu Baba, akakate kila maroho Baba, falme zote na kila miinuko, mara Yesu uliye mtakatifu, hata mara hii Baba, wafundishe watu wako kuomba, wafungue Bwana Yesu Rabi, neema ya maombi ikabubujike juu ya watu wako madhabahuni pako, neema ya kuomba Baba, neema ya kuomba Bwana Yesu, wachilia, wachilia kwenye madhabahu haya, wafunze watu wako Baba, hata kukuita, hata kunena na wewe Bwana Yesu, masaa na Rabi Yesu wangu, kainue wengi Baba madhabahuni pako Mfalme. Bwana Yesu akajue kukunena na wewe, wafundishe, wafundishe Rabi, uliyenifunza Bwana Yesu, hata sasa unaenena nami Baba, hata kwa ukaribu zaidi Yesu, wafunze watu wako Baba, neema ina ikaanguke wengi waliyenifanya jinsi Baba Yesu wangu, ukawatengeneze wengi, ukawatengeneze madhabahuni pako Bwana Yesu, Bwana Yesu, maombi yakapenye kama moto Baba, hata kwenye anga zote Rabi Yesu wangu uliye mtakatifu, yakapenye, yakapenye Baba, akaombe maombi iliyo na nguvu, nguvu zako Baba zikiwa juu yao. Yesu wangu, mimina, mimina Baba, mimina nguvu na mamlaka juu ya kila moja moja, mimina nguvu na mamlaka yako Baba, zaidi ya yote Bwana Yesu, ufunguo wa Bwana Yesu ni wako.
You showed me the path that I should
Yesu wangu, Yesu wangu Baba, uliyenipa funguo za mamlaka. Yesu wangu mshindi Baba, Mungu wa Bwana Yesu mfalme amani, wafungulie watu wako Baba, anga zao zote Rabi. Yesu wangu, naachilia moto katika vinywa vyao Baba. Yesu wangu, Yesu wangu, ukaachilie mfalme amani neema hii ulionipa Baba, na ikaenea na ikasambae kwa watu wako.
Masaa haya nikaweze
Bwana Yesu uliye mtakatifu, tenda zaidi na zaidi Bwana Yesu, tenda juu ya watu wako Bwana Yesu Rabi, na hata watu wako Bwana Yesu. Yesu wangu, kawalee Baba, waombe Bwana Yesu mambilioni na nguvu, wape maombi nguvu zao Baba. Bwana Yesu uliye mtakatifu, maombi iliyo na mamlaka Bwana Yesu akinena Baba, wakatawale Bwana Yesu kwa maneno ya vinywa vyao, wakatawale maroho zote Baba, wakatawale anga zote Bwana Yesu, ukiwa unatawala na nguvu zako za ajabu Bwana Yesu, tenda tenda Rabi, tawala mfalme amani juu ya kila moja moja Bwana Yesu, mfalme amani, waliyenitengeneza watengeneze watu wako madhabahuni pako, uliniambia ya kwamba Baba, jinsi Bwana Yesu nilivyo, Bwana Yesu ulichonipa Baba nikawape na masaa ya Bwana Yesu, ninaachilia roho kwa Baba mfalme amani, roho wa maombi Baba, roho wa kunena na wewe Bwana Yesu, ikabubujika kila mmoja wao Bwana Yesu, kinywa vinywa vyao Baba vikajae moto Bwana Yesu, vinywa vyao vikajae moto, hata masaa ya Bwana Yesu, neema ikanee kwao, uliyenifundisha kawafundishe.
Yesu wangu Baba,
Neema ya maombi Baba, Yesu wangu naiachilia kwa mfalme wa amani, kwa watu wako Baba, wakatawale, wakatawale, wakatawale kimaombi Baba, vile Bwana Yesu anatawala Rabi, vile ulivyonifanya Bwana Yesu.
For me, God of glory. Thank you, God of glory, because of your power. Thank you for your servant, God of glory. The servant that you chose, God of glory. The servant that you chose Lord, your strength to God of glory.
Bwana Yesu anapofungua vinywa vyao na kunena na wewe, Yesu wangu ukawasikie Baba, vilio vya mioyo yao ukawasikie, kutana na haja mioyo ya watu wako Masaya.
Thank you, God of glory, for your teachings, God of glory. Because when you teach, God of glory, you get to us, God of glory.
Bwana Yesu ameacha madhabahu mengi, wakafika kwenye madhabahu haya Rabi.
I thank you and I glorify your holy name. Your name is above all names, God of glory.
Bwana Yesu ameacha makanisa mengi, wakafika Bwana Yesu kwenye madhabahu yako Rabi.
Father God of glory, above all, God of glory.
Sio kwamba Bwana Yesu mfalme amani, lakini Baba ni kwamba Baba hawajua vyema, wameyaonja maji ya madhabahu haya, wamekula chakula cha madhabahu haya.
I thank you and I glorify your holy name. There is none other God. No other Madowe wanateseka na Yesu
Bwana Yesu amesikia uzuri wake. Yesu wangu anatamani zaidi na zaidi wazidi kula chakula hiki Baba, chakula chako unaowapa Baba Yesu wangu, injili yako ya kweli Bwana Yesu kwa unaohubiria Baba, na masikio yao Bwana Yesu ikakusikia.
wanateseka na uchawi umaskini Yesu wangu. Baba yangu, tunamuita maji mfalme mahali hapa Yesu, ninamleta kwa madhabahu yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu rafiki yangu, walete walete wengi Baba.
Madhabahu yako pahali hapa Baba yangu, naombea katika
Bwana Yesu mfalme amani, walete walete wengi kwenye madhabahu yako Bwana Yesu, na waje na waonje Baba, waonje uzuri wako madhabahuni pako, waonje uzuri wako kwenye madhabahu haya Bwana Yesu, waonje uponyaji wako, waonje ukombozi Baba, waonje makuu yako Yesu, waonje ufalme wako Yesu, auone Yesu wangu, ukawabariki Baba, ukiwapa na amani mfalme, ukiwapa Bwana Yesu na amani, ukiwapa Bwana Yesu furaha yako, ukiwapa Bwana Yesu rabi kibali, ukiwapa Bwana Yesu ukitembea chini ya neema yako Baba, ulinzi wako na maisha marefu, ukiwaondolea magonjwa Bwana Yesu, laana zote na ajali zote za kila aina Yesu wangu, ndoto mbaya zikiwa kwa historia Bwana Yesu, ukiwa umefuta Baba, ukiwa Yesu wangu umewatenga na madawa kila mmoja mmoja madhabahuni pako.
Wherever they are, God of glory, God remember them and madhabahu ikamalizane naye katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ikamalizane na huyo mama na familia yake yote, yeyote kwa familia yake anayenyenyeka, yeyote kwa familia yake anayeuliza familia yako Baba yangu Yesu, ndugu na dada, yeyote Yesu wangu, uchawi ya kila mkubwa Yesu wangu atatengeneza watu wako, aendeleza Bwana, tunakuomba mfalme amani, Yesu wangu, Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo, Baba yangu, ondoa ule mfalme,
Wengi Bwana Yesu mioyo yao Baba imejawa na shukrani Bwana Yesu, imejaa Bwana Yesu na kukushukuru.
akili zako Yesu wangu, madhabahu yako katika Yesu Leo Baba ukawaondoe Yesu wangu kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, nawagusa Baba yangu, nagusa nao kwa madhabahu yako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Umewatenga na madawa Baba, umewaponya anza, umewaponya figo Baba, umewaponya Bwana Yesu Rabi, umewaondolea ndoto mbaya usiku wa manane Bwana Yesu, umewaheshimisha, umewaondolea fibroids, umewaponya shida za migongo Bwana Yesu madhabahuni pako, umewaponya mifupa Yesu, umeokota Bwana Yesu vyuma Bwana Yesu, umewafungua Baba na vifungo vya nyumbani, amefunga makaburi Yesu.
Sikia Yesu wangu, sikia Yesu Baba, Yesu wangu, katika jina la Yesu, yeyote anayeniita madhabahu yangu, Yesu wangu, tunakuomba madhabahu yako
Na Bwana Yesu Baba wa amani, zaidi ya yote Bwana Yesu, nawaheshimisha watu wako, umewabariki kimapato, umewapa ongezeko Yesu.
Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu anakushukuru, mioyo yao Bwana Yesu nakushukuru, wanakuabudu watu wako Rabi, ni madhabahuni pako Mfalme, ni kwa yale amewatendea Bwana Yesu.
Asante Baba Nikushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na kwa ukuu wako.
Bwana Yesu, mioyo yao Baba kama na Bwana Yesu amekuja mbele zako Baba, na wamimina mioyo yao machoni pako, madhabahuni pako Yesu.
Asante Mfalme Yesu, ninakuabudu nikikushukuru Yesu wangu, toa uchawi Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Analipofika kwa Eli, Yesu wangu analimimina mwana wako mbele zako, na Yesu wangu ukasikia kilio chake.
Asante Baba yangu, asante Kristo, na Yesu Kristo. Wamejua mawazo yako moyo wangu, masaa haya ninakuabudu nikisema ni asante kwa chochote Yesu wangu Baba, mipangilio yako kwako Yesu ikawa jinsi upendavyo.
Bwana Yesu alifika madhabahuni pako, wakanena na wewe madhabahuni pako Baba, na ukawajibu maombi yao, ukawaheshimisha Yesu, ukamwaongezea kimapato Yesu wangu, mfalme amani, wamewapa heshima usiokuwa nayo, wamewasafisha Baba.
Yesu wangu, tunakushukuru Yesu wangu, ninakuinua, umeendeleza Yesu wangu, nielekeze Yesu Baba, niweze wewe Yesu wangu, katika jina Baba, ukaniachilie Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Wengine wanakushuhudia Yesu hawakukuwa hata na amani, leo hii wana amani ya ajabu. Wengine Bwana Yesu anakushuhudia ya kwamba Bwana Yesu Rabi kimapato amewainua kiwango cha ajabu.
Naomba neema Yesu wangu, neema ya kwako kwa madhabahu yako Yesu wangu, neema mfalme asante.
Wengine Bwana Yesu anakushuhudia Bwana Yesu mifupa wanatembea Baba, ushuhuda ulio hai, ushuhuda ulio hai, ushuhuda ulio hai Baba, hata machoni pa wengi, hata machoni pa wengi Yesu, waliokota vyuma, walioponya mishida za migongo Bwana Yesu mfalme amani, ushuhuda ulio hai, ushuhuda wako Baba, wanatembea Bwana Yesu, mifupa imeunganishwa leo hii Bwana Yesu Rabi, wanatembea bila vyuma leo hii Bwana Yesu, wanatembea Baba.
In the mighty name of Jesus, Ninaombea Yesu wangu, uzidishie hapa madhabahu nakuomba kwako Yesu Kristo, mfalme Yesu wangu, ninaomba Yesu wangu, natamani Yesu wangu, utaondoa inayo laana na vita na mali zaidi. Macho Yesu wangu, wasikie Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Kinywa Yesu wangu, chakulaani maroho, chakumaliza maroho Yesu wangu, nakichoma hiyo madhabahu katika jina la Yesu.
Yesu wangu ni wa ajabu, walete walemavu, walete walio kwenye wheelchairs, walete Bwana Yesu wenye shida za migongo, walete Bwana Yesu, ukiokota mishipi, ukiokota vyuma zaidi, ukiokota vifurushi vya madawa, ukiwaponya HIV, ukiwaponya Bwana Yesu kansa, ukiwaponya uvimbe, ukiondoa ndoto mbaya, ukiwaheshimisha, ukiondoa shida za Bwana Yesu Rabi, ukiondoa Bwana Yesu mfalme amani, mipira yote ya kila aina Yesu wangu, viungo ukiwaombea tena, waombee figo mpya, waombee mapafu mapya, waombee Bwana Yesu Rabi waliye mtakatifu viungo tena, waponye Bwana Yesu kiwango cha kutisha, waponye kwenye ibada hizi, waponye Bwana Yesu madhabahuni pako, ni madhabahu yako ya uhai, vile madhabahu inavyopumua Yesu, vile madhabahu ni tawala, watatawala Bwana Yesu, watatawala kiafya Rabi, watatawala Bwana Yesu kimapato, miili
Wache mahali hapa Baba yangu nayatamka masaa haya kutoka madhabahu, ongezeko, ongezeko, ongezeko ya kwako Yesu wangu, ongezeko Yesu wangu ya mafanikio, ongezeko ya macho mfalme na ninaona mbele zako Yesu. Masaa haya Yesu wangu, ninaomba ongezeko, ongezeko la kwako Yesu, ongezeko jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kwa Mungu usiyetetemeka Mungu usiyenyang'anyika. Yesu wangu, nakuabudu Yesu wangu masaa haya. Yesu wangu, ninaombea watu wako, tuleta pahali hapa Yesu wangu, watu wako ninawaita mfalme wafalme, ninawaombea Yesu wangu, kila mmoja aliye pahali hapa, nawaombea uponyaji, namwombea Yesu wangu ufanisi, neema yako nena nawe Yesu wangu ukombozi katika jina La Yesu Kristo, watoto
Their lives
yao
wadogo
in the mighty name of
ikipona, kazi zao
kupandisha kwako Yesu
Jesus.
zikipona Yesu,
wangu,
Remember my
ndoa zao
mfalme wa
Father forever and ever, God of
zikiwa na uhai Rabi,
wakapone Yesu wangu.
glory. Whatever is
ukiona tawala falme,
Glory
fighting them, God of glory,
watoto wao wakipona,
anapona watoto Yesu,
I fight it by the mighty
kimbilio langu Bwana
jina zikaishe
name of Jesus.
Yesu,
katika jina la Yesu.
May your fire
Pahali alipo
ukiwabadilisha Rabi, ukiwapa
from the
Yesu wangu
roho wako mwema,
fire from Father, God of
anaingia
mfalme
glory,
kwako Yesu wangu, kwa
amani, ukiona tawala,
strike
madhabahu yako Yesu wangu
laana za nyumbani
fighting them, God of glory.
Yesu alipojenga
zikiwachilia huru.
May this altar control them,
Yesu wangu kwa madhabahu ya
Hata ni masaa ya
God of glory, in the
kwako Yesu wangu,
Rabi
mighty name
hiyo tumbo na
Mtakatifu, ukiona
of Jesus.
ikanyamaze na
wafungwa na
May this altar
ikanyamaze
vifungo vya
cover them, God of glory.
yake ikawa ya
nyumbani Baba, laana
May this altar
kawaida katika
zote na kila ngome,
cover them, God of glory.
jina la Yesu Kristo.
falme zote Bwana Yesu na kila
Asante
In the name
tawala
kwa wema wako na kwa ukuu wako,
never, God of glory,
waliozeshwa Bwana Yesu na
asante kwa baraka zako
even as it has
maroho za nyumbani
Yesu wangu.
gone down,
Baba,
Liseme na mtendo wenu
my portion, God of glory.
wanateseka Bwana Yesu watu wako.
Yesu, katika
May it
Hata Bwana Yesu sio
jina la Yesu Kristo.
portion, God of glory.
Asante
madhabahuni peke yake
May
Yesu wangu
Rabi, Kenya
it heal them, God
kwa ajili ya
yangu Bwana Yesu,
of glory.
magonjwa Yesu wangu.
Of any
Yesu wangu,
ulimwengu kote
sickness that has, God
asante kwa uponyaji
Rabi, watu
by the evil one,
wako,
wanapigwa na maroho
God of glory.
asante kwa maroho
And
siyoyaelewa, watu wanapigwa na
Mfalme
whatever they are overcome in the name
maroho siyoyajua, madhabahu
yanayeniwinda Yesu wangu, Baba
mighty name of
iliyoinuliwa kwa
yangu
Jesus.
Baba.
ukawawinde,
Bwana
I
naomba kwa
Yesu mfalme amani,
commit every
ajili Yesu wangu
waheshimishe
sickness, God of
Nicholas
watu wako Rabi,
glory.
mfalme wa falme, alipo
kimbilio langu na rafiki
Unto my
pahali Yesu wangu,
Bwana Yesu, Bwana
members, them, God of glory.
katika jina la
Yesu,
They are
Yesu Kristo.
vifungo vyote na kila
Baba,
opposing to our
laana
mfunike na damu yako
bound,
zote za nyumbani
Yesu,
our
Baba,
katika jina la Yesu Kristo.
altars, God of glory.
madhabahu ya mauti inayomeza
Kanisani Yesu wangu,
And I pray
watu kila na
pahali
that this
wakati,
hapa kila
altar may
madhabahu Bwana Yesu
mmoja Yesu wangu
cover them, God of glory.
mfalme, watu
ukatuonekanie
May this altar cover
wanazika kila na wakati Baba,
katika jina la Yesu Kristo.
them, God of glory.
hayo maroho yote
Kila
May this altar
naifunja, madhabahu
mmoja akiwa na magonjwa
protect them, God of
yote
yako
glory. May they
yaliyoinuliwa kwenu na Yesu
Yesu wangu,
be covered,
wangu, yaheshimishe
ukaondoe yote katika
by Spirit, God of glory.
watu wako Rabi,
jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
ukiwaheshimisha Bwana Yesu, uliniambia Baba,
Asante Baba yangu kwa kuwa wewe Mungu
Father, I thank you so much in the
ni kwa yeyote yule
usiyefananishwa na mfalme wa falme,
mighty name of Jesus.
atakayetii sauti yako
God of glory.
katika jina la Yesu
na kukanyaga kwenye madhabahu
Sicknesses is not
Asante kwa sifa na
yako.
our portion, God of
Uliniambia
utukufu wako
glory.
ya kwamba hatakuwa wa
I pray, God of glory,
Asante mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo.
kawaida tena, utamheshimisha mtu wako,
God of glory.
Yesu wangu,
utamheshimisha yoyote
Lord, I'm holding on to you, God of glory,
naomba Yesu ukaondoe imani
atakayetii sauti yako
because of
ikarejeshe
na kufika kwenye
everything that is
katika jina la Yesu
madhabahu yako mazuri
happening in my
Kristo.
ya uhai.
life.
Asante
God of
Yesu wangu
kwa wema wako,
glory, in the name of Jesus.
atakuwa na uhai wako.
asante kwa ukuu wako,
Madhabahu ya nyumbani
May every gift, God
asante kwa kuwa
inapiga watu,
of glory,
wewe ni Mungu usiyefananishwa,
watu wanazika kila na mwezi,
attend to their altars, God of
Mungu usiyelinganishwa.
watu wanazika kila mwezi fulani
glory. May they be
Liseme neno,
ukifika,
opened, God of glory,
sema ni mtetezi Yesu.
ama kila mwaka ni
according to your will,
Wewe Mungu
kuzika mtu wa familia.
God of glory, in the mighty name of
usiyefananishwa, wewe Mungu
Nauliza swali moja tu,
Jesus.
usiyelinganishwa,
I commit my
watu wa Mungu
katika jina la Yesu Kristo.
family unto thee, God of glory.
popote pale mlipo,
Asante Yesu wangu,
Whatever happened, God of glory,
hata katika YouTube,
asante Yesu
may the don't know.
nauliza swali moja,
kwa ajili ya maponyo haya.
May your light shine them, God
Yesu
nauliza hivi, watu wa
of
wangu Baba,
Mungu,
glory, that they know and remember
muonekanie Baba,
ikiwa unazika kila mwaka
you, God of glory, and get to
katika jina la Yesu
mtu wa
the altar, God of
Kristo.
familia,
glory.
Uondolee roho
And
mpaka lini?
yote, ukaondoe
know, God of glory, about you,
Si mutazika
Yesu wangu,
God of glory, in the mighty
mpaka familia ifunge.
katika jina la Yesu Kristo.
name of Jesus.
Watu wa Mungu, naomba
Yesu wangu
And I thank you for the glory and any altars that is fighting them.
kitu kimoja, fikeni kwenye madhabahu ya Yesu ya uhai na ifike kikomo kuzika kwenu.
May my altar fight back, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Madhabahu ya mauti, madhabahu inayomeza watu wa kifamilia yenu, madhabahu inayomeza na kupiga familia yenu ya mauti ifike kikomo.
Pona, Restore to you in the mighty name of Thank you, God of glory, for the
Masaa haya watu waanze kuishi, watu waanze
It is a fight that is fighting God of glory. May
Yesu wangu Baba,
kuishi.
my altar fight my
ukaondoe
Makaburi
battles in the
Yesu wangu
ipigwe na ing'olewe.
mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ondoa roho yoyote katika jina la Yesu
Roho ya mauti kwenu, roho ya mauti kwenu, hata unayetazama katika YouTube, roho ya mauti kwenu,
I thank you, God of
ondoa yote,
utazika mpaka lini?
glory, for the jobs that you planted
ukamwondolee
Utazika mpaka lini?
It has
Yesu wangu masikio
Roho itawameza mpaka lini?
given us life, God of glory.
Mfalme,
It has given
Roho itawameza
Yesu wangu mfalme
us life, God of glory.
walio wazuri mpaka lini?
Yesu wangu
It has given us peace, God of glory.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, heshimisha watu
na watoto wako
Father, God of glory, thank you for
wako masaa haya, hata anayefuatilia
asante
calling your name, God
katika ibada hizi
katika
of glory.
katika YouTube.
jina la Yesu Kristo.
Heshima,
May dwell in
Asante,
heshima,
that place in the
asante kwa
heshima
mighty name of
uponyaji
na uhai
Jesus.
Ondoa
kwao kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
roho yoyote ndani yake isiyokuwa yako,
Maroho zote zinatupiga Yesu.
Bwana Yesu,
ondoa yote katika jina la Yesu.
Madhabahu yetu ikatupigania.
ndoto mbaya,
Nguvu za madhabahu yenye iko hapa Yesu ikapigania.
Muondolee mfalme wa falme, udhihirishe umuondolee umuondolee kwako, muondolee uzito
watu wanaoliokufa miaka na miaka iliyopita wanainuka na kuita watu usiku wa
Yote yenye
katika
manane,
alitolewa na our ancestors
Yesu wangu, maroho yote katika
na akiitwa tu ule mtu hawezi akaishi.
tumekuwa inatengeneza madhabahu
Yesu wangu, maroho
Unaitwa na maroho usiku, unanena na
yakabomolewa Yesu.
Yesu wangu,
Help to my God of glory.
Aina haujui uende wapi, haujui nani akusaidie, haujui uende wapi.
Jesus.
Utateseka mpaka lini, mtu wa Mungu?
Glory for your restoration, God of glory.
Utateseka mpaka lini, mtu wa Mungu? Na Yesu wa mbinguni masaa haya, ikiwa unahusika katika ibada hii, ikiwa unahusika hata katika YouTube, Yesu wa mbinguni akuheshimishe, anakuheshimisha hadi sasa, anakuheshimisha hadi sasa.
Thank you for your grace in my life, God of glory. Thank you for the strategy in my life, God of glory. Glory and honor comes to you because of everything that you've done, God of glory. I tried many years, God of glory. I didn't know that there was some hope, God of glory, until I came to this altar, God of glory, and I found hope.
Hayo maroho ya makaburi, roho ya waliokufa wanaokuita ni mauti, walio unaongeleshwa na mauti tu, na mara moja wakuache huru masaa haya, makaburi na maroho ya mauti kwako na yang'oa kutenganisha na mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, God of glory, for your hope, God of glory. Thank you, God of glory, for the witness that is coming to my life in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord Jesus, of everything. I commit the service, God of glory, unto thee. As we start, God of glory, it be of a blessing to our bodies, our souls, God of glory.
Ninakutenga na waliokufa na mauti, na ninakufunika na kivuli cha uhai cha Yesu Kristo madhabahuni pake, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Redeemer. Thank you, Lord. Thank you, Redeemer. You're worthy of praise,
Bwana Yesu, laana zinazofuata watu wako
Thank you, Redeemer.
alianzisha, hatukuhusika, tulihusishwa kwa vitu ambavyo hatukujua.
You started this, God of glory. You're growing this, God of glory.
Inapiga kizazi kwenda kizazi.
I don't know where it started, God of glory.
Tunaishi maisha ambayo sio yetu kwa sababu tulihusishwa kwa maroho ya nyumbani na madhabahu ya nyumbani.
I pray that it grows big until they ask. It was meant to grow this big.
Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Yesu, heshimisha watu wako Kristo, heshimisha watu wako tu Yesu, waheshimishe watu wako tu Mfalme, waheshimishe watu wako Baba, waheshimishe, waheshimishe kindoa, waheshimishe kimapato, waheshimishe Yesu, wape heshima.
It's growing bigger and bigger, and taller and taller, bearing branches, God of glory. Bearing branches, God of glory. In the name of Jesus.
Haijalishi kwenu, mtu wa Mungu, watu wanakuwa na wakifika umri fulani wanapigwa, wanakufa.
For your provision, God of glory. God of glory, when I came here, I had totally nothing.
Watu waliona nyota nzuri wananyakuliwa moja kwa moja katika familia yenu. Familia inabakia vile vile, hakuna ambaye anaweza akang'aa.
But God of glory, right now, I am worth something, God of glory.
Hiyo roho kwenu nimeing'oa na inaachilia kivuli cha Mungu kwenu, kwa uzao wenu, kwa kizazi chenu, kupitia kwa yeyote yule ambaye anahusika katika ibada hizi, hata katika YouTube, hata katika madhabahu haya, aliyefika madhabahuni pako Yesu, uliniambia utamheshimisha.
Thank you for your provision, God of glory. Thank you for your glory, God of glory. Thank you for your grace, God of glory. In the mighty name of Jesus. And anything, God of glory, in my life that does not belong to you, that does not please you, God of glory, I pray that you remove it, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Umebadili maisha kila moja moja hapa Baba, abadili katika YouTube yeyote yule Bwana Yesu anahusika katika ibada hizi Baba, madhabahu yote na kila ngome zote za kimapepo nyumbani, chochote kilichonenwa nyumbani kipigwe huko nyumbani, akiachilia watu wako
God of glory, sweep it upon, God of glory. Sweep anything that does not belong to you in my life, God of glory. Sweep it away, God of glory, in the mighty name of Jesus. And let it be God of your speech.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Solid, God of glory.
Heshima, uhai, kuinuliwa kimapato, heshima kwa jina la Yesu Kristo kwa watu wako Rabi.
I pray mighty name of for provision. Thank you, God of glory, for your grace.
Bwana Yesu, magonjwa nyumbani inaomeza watu, magonjwa iliyoanzia kwenye ilikoanzia hatuelewi, inapiga kizazi kwenda kizazi, inapiga magonjwa ya kansa kwa familia, mara ni magonjwa ya HIV inaua watu tu, magonjwa ya mauti yote ya kila aina.
Thank you, God of glory. Speak forth, God of glory. What is fighting back that are coming
Eti fulani alikufa kwa ugonjwa wa kansa katika familia yetu, kuna uwezekano hata nami nikapatikana chembe chembe za kansa.
Jesus. May your will be done in everyone's life, God of glory.
Mtu wa Mungu, umekanyanga wapi wewe?
May your will be done in everyone that has
Madhabahu yako ni gani? Uko iko na uhai kiwango gani? Ikiwa madhabahu haya inafufua wafu, nawe pia fufuka kwa jina la Yesu Kristo, kupitia kwenye madhabahu ya Yesu Kristo.
God of glory. Let your will be done. In the name of Jesus. That was God of glory.
Kansa inayeyuka, uvimbe unayeyuka, HIV inaachilia watu na watu wanaishi mpaka uzeeni.
That they do not believe,
Hakuna mauti kwenu, watu wa Mungu, hakuna mauti kwenu.
despite having got up God of glory, the faith is still hovering, God of glory.
Hata kama kwenu watu wamekufa na magonjwa ya kansa, wewe utaishi, au utapatikana na hata chembe chembe hata moja ya kansa.
I pray that their faith may grow strong. I don't care where they got it, but as long as they stepped here, God of glory, Father, I pray that their faith may grow stronger and stronger in the mighty name of Jesus.
Ni kwa sababu umejipatanisha na madhabahu ya Yesu ya uhai. Uhai unakuwa wako kwa lazima, kwa jina la Yesu.
May their faith grow bigger, just like the it has grown, God of glory.
Takatifu, takatifu, nakushukuru kwa ajili umetenda mema. Yesu wangu, unaheshimisha watu wako madhabahuni pako, unawapa heshima.
It has grown bigger, God of glory. It's getting branches, God of glory.
Yesu, unawapa heshima, unawapa uhai wako Rabi, kimbilio langu na rafiki yangu.
It's getting flowers, God of glory. It's bearing fruits, God of glory.
Haijalishi, Haijalishi wamelazwa.
Father, I pray that their faith may grow like the altar, God of glory, getting branches and fruits, God of glory.
Bwana Yesu, nimekuona ukinyanyua kutoka kwenye mavumbi, nimekuona ukiregesha uhai, nimekuona hata kwa macho yangu Rabi, ukipima kiwango cha mwanadamu cha uhai katika hospitalini Bwana Yesu.
The fruits that will get to many people, God of glory, wherever they are, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Na Bwana Yesu, nilipofika pale Rabi, macho haya yaliona uhai wake unateremka, ni kufa anaenda kufa.
May your power be upon May your light be upon each and every one of In the mighty name of Jesus.
Lakini Yesu wangu Baba, ukaniambia nimpe uhai, na nilipanguza yule mwanadamu, uhai wake ulianza kurejea tena.
Thank you, Father, for our homesteads, God of glory. Father, I know the devil is trying to fight, God of glory.
Baba yangu ataishi, ataishi. Rabi Bwana Yesu, nakushukuru kuinua Rabi, wewe ndio unayepeana uhai, wapatie wako uhai Baba, watu wako Bwana Yesu uhai, hata kwenye madhabahu haya, yeyote yule aliyefika Baba, yeyote anayehusika Bwana Yesu katika ibada hizi, yeyote anaye Bwana Yesu fuatilia ibada hii hata katika YouTube Bwana Yesu Rabi, haijalishi ni mgonjwa, magonjwa yote yamwachilie huru, hata kama amelazwa katika hospitali.
The devil is trying to get into our homesteads, God of glory. Trying to fight our produce, Trying to fight everything that blessed us with, God of glory. I cover every chicken, God of glory, in our homesteads, God of glory, with the blood of Jesus Christ. There is no power that is trying to fight them, God of glory, that will work, God of glory.
Yesu wangu pambamani, mwenyanyue kutoka kule Baba, ainuke katika kile kitanda na apone, akanyange na atembee Rabi.
Nothing will fight them, God of glory. They will be fought whatever is fighting, whoever is trying to fight them, God of glory, is going to find your light, God of glory.
Nimekuona Yesu wangu, nimekuona shuhuda zako Yesu wangu mfalme amani. Hata sasa Baba, nimekuona Yesu wangu, hata Bwana Yesu Rabi, nimekuona Yesu wangu ukiwaponya, nimekuona Yesu wangu Rabi ukiwa unawafufua Bwana Yesu, ukiwa unawaponya Rabi, ukiwanyanyua Bwana Yesu, waliosemekana ya kwamba mfalme eti ni roho ya mauti, eti Bwana Yesu mfalme amani, wameambiwa wajui waende wapi, wameambiwa magonjwa Bwana Yesu, amba Bwana Yesu, Bwana Yesu Rabi, Bwana Yesu rafiki yangu, wengine wamepata ripoti za daktari, ripoti mbaya Baba, magonjwa ya kansa, magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya utasa Baba, ya kwamba kizazi kimeoza.
Whenever they look at them, they see your light, God of glory. Lord, may you each and every one of them, God of glory, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you for the protection you have blessed us with, God of glory. Thank you for the houses even our workers, God of glory. I cover them all with the blood of Jesus Christ. Wherever they are being fought, God of glory, may your shield, God of glory, fight back, God of glory, with your light, God of glory. Whenever they are fought with darkness, God of glory, light fights them, God of glory.
Mwingine akasema ya kwamba Bwana Yesu, ya kwamba Bwana Yesu aliambiwa ya kwamba infection Bwana Yesu imekuwa Bwana Yesu Rabi, imeanza Bwana Yesu kwa affect mfalme amani, inabadilika na kwa fibroids Bwana Yesu, na mara moja Baba madhabahuni pako ukamponya Bwana Yesu, rafiki yangu na kuabudu Bwana Yesu, mponyaji wetu Yesu wangu, ponya watu wako Rabi walikokimbilia Bwana Yesu.
Light shines in darkness, God of glory. May everything in our homestead, God of glory, shine in that darkness, God of glory, in Masinga, in the mighty name of Jesus. Father, may that homestead in Masinga, in Matuu, in Mtito Andei, God of glory, may those homesteads, even in Mombasa Road, God of glory, and everyone's homestead that has ever stepped in this altar, God of glory, may their homestead shine in the darkness of that village, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu anakusikia Rabi, wamefika kwenye madhabahu yako ya uhai Bwana Yesu. Ukiwa Yesu wangu unaniambia kwamba madhabahuni pako ni uhai wako, na uhai ndio unawapa watu wako, madhabahuni pako ni utajiri na ufanisi, na ndio unawapa watu wako Baba. Wafanikishe Bwana Yesu kimapato, wafanikishe Yesu wangu ukifunga milango yote ya madawa mauti Bwana Yesu sio sehemu yao, wataishi mpaka uzeeni wao Baba.
And everything that you have blessed God of glory, every time they are being fought, God of glory, may you fight back with your grace, God of glory.
Ukiwa Yesu wangu unawabariki Baba yangu, ukiwa unawaheshimisha Yesu wangu kama amani, wape kibali Baba popote waendapo Bwana Yesu, wakaheshimike Bwana Yesu, neema yako atembee chini ya neema madhabahu haya Baba yangu, ukiwa ndio unayetawala na kutenda mema Baba na kuheshimisha watu wako kiwango cha ajabu Bwana Yesu, waheshimishe, waheshimishe Bwana Yesu, watenge na yote yasiyofaa, wapishe yako Bwana Yesu mema.
May you fight back with your light, God of glory. May you fight back, God of glory, with your grace, God of glory, and your rest, God of glory, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, because of your power. Thank you because of your glory. God of glory, is all I have. God of glory, thank you, Lord, because of your power. Thank you because of your grace, God of glory.
Baba yangu nasema ni asante Yesu wangu uliye mtakatifu, ni asante.
In the mighty name of Jesus. God of glory, we don't know them, God of glory.
Wachawi Bwana Yesu Rabi nyumbani, wengine Bwana Yesu amesemekana ya kwamba eti hawezi wakaenda nyumbani.
We do not know their origin, God of glory. We do not know what they said when they built those houses, God of glory.
Bwana Yesu anaogopa kurogwa, anayekuroga masaa haya, anayekuroga masaa haya, anayekuendea kwa muganga masaa haya, huyo mtu madhabahu yake ya uganga na uchawi, kuhani wake na ule ufalme wa kiuchawi, hata na mkuu wake, masaa haya nawashusha madhabahuni pa Yesu Kristo, na nateketeza madhabahu yake kwa neno moja.
But all I ask for is, God of glory, for your light, God of glory, in our homestead, God of glory, in the mighty name of Jesus. God of glory, whatever was planted when they were building, God of glory, I come against it in the mighty name of Jesus. May my altar immediately the altar that built those homesteads in the mighty name of Jesus.
Yesu anatawala, Yesu anatawala.
Wherever compounds, God of glory,
Hata wachawi wenu wawaheshimu, wajue mnakokanyanga ni moto, ni moto, ni moto.
everything that stands with those buildings, God of glory. God of glory, whoever comes to those homesteads and have an evil power, God of glory, may they be rejected by the power that you have planted in those homesteads.
Hauguziki mtu wa Mungu, haukaribiki na uguziki na chochote kile. Washindwa na wachawi waende kwa majini. Hayo maroho wanakwenda majini, iwe ni ufalme gani chini ya jua, kila ufalme unamjua Yesu, kila utawala chini ya jua unamjua Kristo, kila ufalme unamjua Yesu.
Glory, may your light shine in the cities, in the walls, in the floors, in under, God of glory.
Iwe ni ufalme wa bahari, unamwinamia Yesu. Ikiwa ni ufalme wa milima, unamwinamia Yesu.
I plant this altar for maombi, moto wa maabudu, moto wa maabudu Yesu wangu, moto wa maabudu kwangu, kinywa kikawake moto, macho yangu yakawake moto, masikio yangu yakawake moto, moyo wangu ukawake moto, moto Yesu, moto wa Yesu, moto ukawake masikio Right now, with this altar, God of glory.
Ikiwa ni ufalme gani wa anga, anga zote Yesu anatawala tu, na madhabahu yao yote inatawaliwa na madhabahu ya Kristo Yesu. Baba anatawala. Mtu wa Mungu, kanyanga kwa kiburi cha Yesu, kanyanga juu kwa juu, ukijua unako kanyanga ni wapi, Ukijua umejipatanisha na madhabahu gani, ukijua unaye mwabudu ni nani, ukijua ulikofika ni wapi tu, ukijua, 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 ukijua,
Father, may it be replaced by this altar, God of glory. The fire from this altar, God of glory.
Madhabahu ya kwako Yesu
utakanyanga kwa mamlaka ya madhabahu
May it
ikajenga kwa nyumba
yako,
remove that altar, God of
yangu Yesu, iondoe
utakanyanga na kusema ya
glory, and
Yesu wangu
kwamba
replace altar
katika jina la Yesu Kristo.
jamani, jamani, kunaye
there in that
Yesu wangu,
Mungu, kunaye Mungu
homestead, God of glory.
madhabahu ya kwako Yesu,
kwa
From the soil to
madhabahu
madhabahu haya,
the tops of the
ya New Life Yesu wangu,
kunaye Mungu kwa
houses, God of glory.
ukajenge Yesu
madhabahu ya New Life,
To the trees, God of
wangu, ujenge kwa
kunaye
glory.
nyumba yangu,
Any altar that was put
Yesu
wakaione Yesu wangu, ikaonekane mfalme wa
in a tree, God of glory. Any
anafumba
ajabu
altar that was
makaburi,
kwa nyumba zangu Yesu,
put in a house, God of glory.
anakuheshimisha,
katika jina la Yesu.
Any altar that was
anakupa uhai.
Asante katika
put in a cow, in a goat,
Uhai, uhai ni kwako na familia
jina la Yesu Kristo.
maybe of God of glory, in a person.
yako na watu wako wote, kupitia kwako hata wewe
Yesu
Father, I remove it, God of glory, by the power from this altar, God of glory, in the mighty name of Jesus.
tu. Heshima irudi katika familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wote, wakuhani wake wote na madhabahu yao yote, hata na mkuu wao, hata na mkuu wao anamjua Kristo Yesu,
I demolish right now from the fire in this altar, God of glory.
Chochote kinachonifunga Yesu wangu,
anamheshimu.
And may your
nizing'oke
Yeye ndiye muumbaji,
this altar dwell in whatever
usiku, ing'olewe
ni Mungu mwenye
altar that was
masaha
madhabahu haya.
built.
na moto wa damu yako Yesu,
Mtu wa Mungu, popote pale ulipo,
Whether it was put in a season plant,
masaha ing'olewe,
popote pale ulipo,
whether
ing'olewe masaa haya,
mwambie Mungu
it was put in a
ing'olewe kwa uchungu
yote,
tree, God of glory,
katika jina la Yesu Kristo,
mwambie Mungu yote,
wherever it
ing'olewe.
usimfiche Yesu chochote.
was put, God of glory, whether it
Mwambie Mungu
Ondoa Yesu
was put
yote,
jirani, ondoa
at the entrance, God of
mwambie Mungu yote,
Yesu wangu,
glory, God
mwambie Mungu yote.
ondoa mfalme wa falme,
of glory, I take the
Atakupa kile ambacho
chochote Yesu wangu
fire from this altar.
unaitisha, chochote kile
isiyokuwa cha kwako Yesu,
I
ambacho unanena na
ondoa
demolish it, God of glory,
Yesu anakusikia.
katika jina la Yesu.
and I replace with the
I need power
Chochote kile,
power from this altar.
katika jina la Yesu Kristo.
chochote kile,
I need power,
May it be
chochote kile,
power to
uprooted, God of glory,
mwambie Yesu na atakupa
power prayer,
by the fire from this altar,
tu madhabahuni pake.
maombi zilizo na maana kwako Kristo,
in the mighty name of Jesus. God of
Baba anasema
maombi,
glory, you know
wewe ni mfalme,
maombi, maombi Yesu
where it was planted.
unatawala Bwana Yesu na unainuliwa.
wangu, maombi zilizo na maana kwako Yesu wangu,
Zaidi ya yote Bwana Yesu, heshima ni zako na utukufu ni wako.
Whether it was put in a child, God of glory.
natamani Yesu wangu, maombi Yesu wangu, maombi za
Bwana
Right now I
kwako zilizo na
Yesu, neema yako
replace
maana katika jina la Yesu Kristo.
inaikaene kwa watu wako, maombi yako inaikaene kwa watu wako,
Asante Kristo,
I refuse to dwell in,
kiwango cha ajabu Bwana Yesu.
asante Yesu wangu,
God of glory, in
Ikiwa Bwana Yesu niwe mtawala,
e Mungu usiyefananisha,
that little altar, God of glory,
Bwana Yesu ukiwa unatenda mama,
e Mungu
that was
ikiwa unatenda
Yesu wangu,
put in that
makuu Bwana Yesu,
Mungu Yesu
homestead, God of glory,
maajabu yako Baba,
wangu,
just to make
heshima Bwana Yesu,
Mungu Yesu wangu,
people happy, God of glory.
ukiwaheshimisha watu wako,
naheshimisha
Now, God of
ukiwafunika
Yesu moto wa
glory,
na kivuli
Roho
I refuse that
chako Baba cha ajabu. Bwana Yesu,
Roho Yesu wangu,
happiness, God of glory.
wewe ni mfalme,
natamani heshima
I send the fire
waheshimishe zaidi
Yesu wangu kwa
from this
na zaidi Baba,
Roho,
altar, God of glory.
waheshimishe Bwana Yesu mfalme waliye
natamani kinywa kinachopiga Yesu wangu maroho
Remove that altar, God of
mtakatifu zaidi na zaidi, kwa kuwa wewe
Yesu
glory, and take wherever it was
ni Mungu wa maajabu. Yesu nakushukuru,
katika jina la
planted, God of
ninakuinua,
Yesu Kristo.
glory.
ni asante, ni asante mfalme. Bwana Yesu Baba, ninakushukuru, ninakuabudu Bwana Yesu, na nasema ni asante.
Replacing with the power from this altar. And God of glory,
Mtawala Bwana Yesu
Mungu Yesu wangu,
may your dwelling dwell in that homestead.
ulimwengu, tawala Bwana Yesu mfalme wa amani. Yesu wangu Baba, mataifa yani yako Bwana Yesu, mataifa ya yote ni yako na unatawala Kristo.
Let that tree dry up. Let that child be free.
Madhabahu haya ni yako Yesu wangu, ni madhabahu tawala na watu wako masaa ya Rabi walifika, moja akaonja maji ya madhabahu haya.
Parent, be free. Let that soil be free. Let that borehole
Niondolee
Yesu wangu akasikia
be free.
chochote Yesu wangu, moto kutoka kwa
uzuri wake, akala chakula cha madhabahu haya.
And let the fire from this
Yesu wangu
chochote Yesu wangu,
altar burn
akasikia utamu na uzuri
katika jina la
everything that
wake.
Yesu, mpaka kwa
was put in
Wamerudi
wale wangu,
that
tena na tena Rabi,
mpaka kwa vidole Yesu wangu,
homestead to control that homestead.
walete hata wengi Bwana Yesu waweze
Yesu wangu, ondoa chochote
In the
kuonja Baba, na
Yesu
mighty name of Jesus.
waweze Bwana Yesu kukula Bwana Yesu chakula hiki.
kwako ndani yangu. Nahitaji mfalme wa falme, power, nahitaji Yesu wangu, moto wa damu yako Yesu, kwa
Yesu wangu ukiwa ndio unayewalisha Baba, ukiwa wewe ndio unayewalisha chakula chako cha uhai,
I
maombi, kwa
neno lako lililo na uhai Rabi.
cleanse that home
maabudu Yesu wangu, ni asante,
Yesu wangu ninakuabudu Mfalme, nasema ni asante.
in the mighty name of Jesus. I send everything that was
Mtawala kwa mataifa, Baba
tawala
put in that homestead
yangu ni wewe mkuu. Yesu ninakushukuru
watu wako majirani
back to sender in the
Bwana Yesu, nakuabudu. Uliye
Yesu wangu,
mighty name of Jesus.
mtakatifu Baba yangu nakuabudu Rabi.
majirani wangu Yesu wangu, wakawe salama watu Yesu, kila mmoja napita pahali hapa Yesu wangu.
Mtawala Bwana Yesu wa Bwana Yesu habari ni wewe Kristo. Mtawala wa anga zote ni wewe Yesu.
Asante Kristo, nakumbuka Yesu wangu ya kwako ya mchana ya leo naileta hapa Yesu wangu, nairudisha pahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Mtawala Bwana Yesu Rabi wa mchanga ulimwengu ni wewe Yesu. Mtawala Bwana Yesu ni wewe Kristo, madhabahuni pako Rabi. Nakuabudu Mfalme, ninakuinua na nakuabudu ulio kipekee.
Malizana nayo, nifungulie Yesu wangu, hata nitakapokuwa na nena, nitakapokuwa nena Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Baba yangu masani hako ndiye wa ajabu Bwana Yesu ni wewe. Waheshimishe watu wako. Ndoto mbaya Bwana Yesu sibakie historia.
Yes,
Yesu Kristo, kwa utukufu wako. Ondoa maroho Bwana Yesu inayotesa watu wako usiku wa manane.
Yesu
Yesu Kristo, nyoka wa usiku, chatu wa usiku.
Let your presence be here.
Na ni nani ambaye anatumia hawa watu Bwana Yesu?
Your light be here, God of
Nani ambaye Bwana Yesu mfalme wa amani? Wengine ni maroho ya baharini, pengine ni maroho ya anga, pengine maroho Bwana Yesu Rabi inayohangaika huku na huku katika hewa hii. Yesu wangu, hewa yote na nena umoto Bwana Yesu na uhai wako Rabi, ukiwa unatawala Kristo, anga zote Yesu Kristo zinakuinamia hata masana zinakuabudu, kwa kuwa Bwana Yesu zinakujua, zinakutambua na zinakuheshimu.
Roho yako Yesu wangu ya katika jina la Yesu.
Mungu wa ajabu.
Kwa kuwa Bwana Yesu ni wewe. Madhabahu yote Bwana Yesu nakuinamia masaa na kuabudu, kwa kuwa Kristo unatawala. Hata kuzimu kuna kujua vyema. Na Bwana Yesu hata sasa, Bwana Yesu uabudiwe. Uliye mtakatifu, uliye wa ajabu ni wewe. Baba yangu, heshima na utukufu zikurudie wewe. Moto unawaka kwenye madhabahu haya ni wako Kristo, ni uhai wako, ni uwepo wako. Yesu wangu tayari Baba, Yesu wangu kukomboa watu wako, kuwaheshimisha Bwana Yesu na kuwapa jina zuri. Baba ni asante, mwenye nguvu zote na mamlaka yote ni asante. Uliye mtakatifu Kristo ni asante. Walete watu wako Baba, walete kwenye madhabahu haya, ukombozi ukiwa ni wako Bwana Yesu, kufunguliwa kukiwa ni kwako unayewafungua Bwana Yesu, ukiwaokota kutoka kwenye tope na ukiwasamehe dhambi zao na makosa. Kristo, ukiwasamehe, ukiwasamehe Bwana Yesu, wasamehe watu wako Bwana Yesu, na Bwana Yesu usije ukawahesabia dhambi mara tena, wasamehe Bwana Yesu. Bwana Yesu uliye mtakatifu, umejawa na msamaha na huruma tele. Yesu wangu wasamehe tele Mfalme, umejawa na wema, utakatifu ni wako na utukufu ni wako Kristo. Waheshimishe watu wako Kristo, waheshimishe, waondolee spiritual husbands, spiritual wives, mfalme usiku wa manane. Watu wako wanateseka na wajui waende wapi. Baba yangu, ufalme wowote na madhabahu yake na yeyusha madhabahuni pako Bwana Yesu, na wewe nakuinua Yesu wangu zaidi na zaidi. Naweka alama juu ya kila mmoja mmoja, alama ya damu yako, alama ya msalaba wako wa uhai. Yesu wangu, ukiwa unawafunika na kivuli chako cha uhai na moto. Baba yangu, kingo wa moto katika kila mmoja mmoja, kwa kuwa Bwana Yesu mfalme wewe ni wa ajabu. Aliyokanyaga kwenye madhabahu haya, wanaokufuatilia katika YouTube mfalme, Baba yangu, waheshimishe, waheshimishe Kristo. Alama katika maisha ya kila mmoja wao, alama ya ulinzi, alama ya uhai. Uliye mtakatifu zaidi, damu yako, damu Bwana Yesu ambayo imebeba mema na makuu, ulinzi, utakatifu, wema, ufanisi, maisha marefu. Baba yangu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba yangu, nasema ni asante. Mtakatifu ni asante, mfalme ni asante. Baba yangu, asante, asante, asante Kristo. Ibada hizi ni zako Baba yangu, ratiba yote ni yako katika madhabahu haya. Baba yangu, madhabahu yako, madhabahu ulionipa Baba yangu, kati ya wengi ukayatenga Bwana Yesu madhabahu haya vile yalivyo, na Bwana Yesu ukanisema ni yako, Mungu wa ajabu. Yesu ukaniambia ya kwamba uwatumie vyombo vyako dhaifu, wewe uokote kwenye tope na wewe uchagua unayempenda. Baba yangu, kati ya wengi, wengi waliosoma, wengi wenye majina mazuri, wengi ambao wako na makanisa makubwa, wengi ambao Bwana Yesu wako na majina makubwa, lakini Yesu ukaniokota kwenye tope, ukanisamehe yote. Na kati ya wengi hao Baba ulimwengu kote, Yesu wangu ukatenga madhabahu haya hapa, na Baba yangu ukanichagua kama chombo, ukaniambia mwanangu, nitakutumia vile nipendavyo kwa kazi yangu ulimwengu kote. Baba yangu, wewe ni Mungu wa ajabu. Ulimtumia Bwana Yesu, ukaniambia kutoka katika kitabu cha Wafalme ya kwamba wewe Bwana Yesu utumia vyombo dhaifu. Uliye Bwana Yesu mfalme wa amani. Bwana Yesu, sababisha roho ya uchokozi ikaingia Bwana Yesu mfalme wa Shamu, Yesu wangu, ili aweze kwenda na kupigana na wana wa Israeli, ili Bwana Yesu uliye mtakatifu waweze Bwana Yesu kumtumia mjakazi wako kutoka katika nchi ya Israeli Bwana Yesu, ili akaja kama mtumwa katika nchi Bwana Yesu ya Shamu, ili Bwana Yesu akaweze kumwelekeza Bwana Yesu na akaweze kufanya na amani, akaweze kupona ukoma wake. Baba yangu kaniambia we utumie vyombo vile dhaifu, wale Bwana Yesu ambao wajulikani unawainua na unawafanya vyombo vyako. Bwana Yesu ni asante, kupitia kwa mtumwa Naamani akapona ukoma wake. Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu, uliniokota kwenye tope vile nilivyo Bwana Yesu, niliyokuwa wa kawaida ukanivua, na Bwana Yesu ukanisamehe na ukanitengeneza, ukanifanya jinsi mfalme. Bwana Yesu, sina cha kukupa Baba yangu, ni mimi nikusikie, ni mimi nikufuate na nikutii wewe Yesu. Asante kwa nguvu zako Mungu wangu, asante kwa madhabahu haya ya uhai, asante kwa madhabahu ya utawala. Baba yangu, ni madhabahu yako Mungu, sio yangu, ni yako. Baba yangu, umenipa tu, unanitumia kama chombo Bwana Yesu, mwanadamu mimi nitumie jinsi upendavyo, niondolee kawaida wote na univishe roho yako akanitawale kila siku, kila saa, kila dakika na kila nukta. Baba yangu, wewe ni Mungu mkuu zaidi. Nimekuona ukinitoa kiwango kimoja hadi kingine, ukinitumia jinsi upendavyo. Baba yangu, ongezeko ni lako, niongeze nguvu tele na mamlaka Kristo Mtakatifu, hata zaidi kwa watu wako. Baba yangu, nakushukuru, ninakuinua na ninakuabudu. Bwana Yesu, ibada yote ni yako, ratiba yote ni yako Kristo. Hata Bwana Yesu Rabii, Napoanza kuhubiri mfalme na kufunza neno lako, Yesu wangu ukafundishe ukiwa ndani yangu Kristo. Umenifunza Biblia yako, umenifunza neno lako tangu mwanzo Bwana Yesu, unifunulia na unanieleza Bwana Yesu kama mwana. Baba yangu, wewe ni baba yangu, ninakushukuru, ninakuabudu, rafiki yangu nakupenda zaidi na zaidi, nitumie kama chombo ile Bwana Yesu unavyopenda. Nitume Bwana Yesu popote pale, nami nitaenda Kristo chini ya jua. Baba yangu ni asante, ni asante Mfalme, ni asante Kristo uliye mtakatifu. Bwana Yesu ni asante. Yesu wangu, napoanza kuhubiri, hubiri ndani yangu. Bwana Yesu ukafundishe ndani yangu Kristo, ukitumia tu mwili huu na sauti yangu tu Kristo. Wafundishe watu wako Bwana Yesu, waoji watu wako Baba yangu Mfalme, ibada zote na ratiba yote ni yako Mtakatifu, ukiwa unatenda mema na makuu na maajabu Kristo madhabahuni pako. Bwana Yesu anasema ni asante. Tubariki sote, tufungue sote, tukuelewe hata zaidi unavyotufunza neno lako kuu kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu tunaomba na kuamini, amen.